Sasa nipo hapa na hili boksi limeandikwa Tall Jar, ambapo ndani yake kuna hiki kifaa, lakini pia nipo na kadumu haka ka maji, maanake humu ndani kuna maji ndugu yangu. Nipo na chupa za maji hizi ambazo ni tupu. Sasa mimi naondoa hii nembo hii. Lakini pia nipo na sellotape yangu hii, lakini pia nipo na huu waya ambao nitaonyesha matumizi yake, lakini pia nipo na hii permanent marker pen ambayo ni black, lakini pia nipo na metal ruler yangu hii, lakini pia nipo na chupa tayari ambayo nimezitenga upande mwingine kama special. Sasa kwa nini nimezitenga? Ni kwa sababu hizi chupa naenda kuzitengeneza ziwe kama hivi. Lengo langu naenda kuzungumza sana na mwalimu, lakini pia na yule ambaye anapenda physics, hasa kwenye maandalizi ya vifaa unapoenda kufundisha kipengele kinaitwa pressure in liquid ndani ya topic inaitwa pressure kwenye kidato cha kwanza. Unapofundisha mtoto, mtoto anapaswa aelewe. Sasa unatumia zana gani ili mtoto aelewe? Tunatumia zana za nyumbani kabisa ambazo ni simple, kwamba hiki kifaa najua sehemu zingine kifaa hiki kinaweza kisiwepo. Sasa kama hakipo kifaa hiki, basi tumia mbinu hii kutengeneza kifaa chako cha nyumbani.